Shukran sana mtazamaji kwa kujiunga nasi. Jina langu ni Nancy Okware, anayepeperusha matangazo yako kwa lugha ya ishara leo hii ni Ann Wangechi. Tunaanza na taarifa kwamba baraza la magavana limekosoa wizara ya fedha kuhusiana na uzinduzi wa mfumo wa manunuzi ya serikali kwa njia ya kielektroniki, likisema uliharakishwa, una dosari na kwamba unatatiza huduma muhimu. Baraza hilo lilisema mfumo huu ulizinduliwa kitaifa baada ya kufanyiwa majaribio katika kaunti tatu pekee na umetatiza manunuzi hasa katika sekta ya afya.
Magavana wamesema kaunti katu hazitashurutishwa kutumia mfumo wa manunuzi ya serikali kwa njia ya kielektroniki. Magavana walisema ingawa wamejitolea kufanikisha utoaji huduma, serikali ya kitaifa sharti washirikishe kabla ya kutoa maamuzi ya kitaifa na sera kuhusu majukumu ya magatuzi.
Only 3 counties participated in the pilot. In fact, I want to confirm that it has even failed in the counties in which it was piloted. It's not working.
Serikali ya kitaifa imetetea mfumo huo mpya wa manunuzi ikisema utasaidia kuepusha ufisadi na kuwezesha ufanisi katika manunuzi ya umma.
We therefore call on the National Treasury to immediately withdraw the circular directing the counties to implement eGPay until proper consultations, legal alignment and capacity building are undertaken.
Waziri mpya aliyeteuliwa hivi majuzi, Mheshimiwa Aden Duale, ataendesha wizara yake kupitia mambo ambayo yanaitwa matamshi ya barabarani, yale ambayo tunasema ni roadside declarations ambazo kulingana na katiba hazina uzito wowote. Kile kinachoonekana ni kana kwamba anataka tu kuleta vurugu kati ya serikali kuu na serikali za kaunti, hasa katika matamshi yale.
Wakati huo magavana wamedai kwamba serikali ya kitaifa imeziweka kaunti kwenye mgogoro na wahudumu wa mpango wa afya kwa wote UHC. Magavana walidai kwamba wizara ya afya ilibadili kandarasi za wafanyikazi wa UHC bila kuhusisha serikali za kaunti.
They have failed to provide sufficient funding to absorb these people until their contract has come to an end. They want to set up the counties against their workers.
Magavana wanataka hazina ya afya itenge shilingi bilioni 7.7 kuambatana na kiwango cha mshahara kilichoidhinishwa na tume ya kuratibu mishahara hapa nchini SRC ili kuwezesha uhamishaji wa wafanyikazi wa UHC kwa serikali za kaunti bila matatizo. Timothy Kipnusu, Darubini.